Wenzangu, kuna mambo naendelea kujifunza kama kiongozi wa dini hapa Tanzania, na kama Mtanzania kuna mambo naendelea kujifunza. Jambo mojawapo ambalo nimejifunza ni kwamba vyama vya kisiasa Tanzania, watendaji wa serikali Tanzania, wanaharakati, mataifa ya Umoja wa Mataifa na viongozi na wananchi wa Tanzania bado wamefungwa na mfumo dume. Wamefungwa na mfumo dume. Na kinachoonekana, Watanzania wengi na wengi ambao wanasiasa na wasomi wetu tulionao Tanzania pamoja na viongozi wa serikali, asilimia kubwa mmefungwa na mfumo dume, mna uonevu ambao ni wa hatari sana. Ukweli mnachokifanya na wasomi wetu Tanzania, tuna maprofesa, tuna wasomi. Sijajua, labda ni mimi, yawezekana elimu yangu ni ndogo, lakini kwa upande mwingine akili yangu ni kubwa. Nina ufahamu wa hali ya juu sana. Nadhani kwa udogo nilionao, wasomi wa Tanzania mkinisikiliza mtanielewa. Watanzania mkinisikiliza mtanielewa. Mtafahamu huyu mtu anaongea ni akili kubwa. Sasa hivi tunamuonea Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuonea sana. Na sababu ya kumuonea ni kwa sababu ni mwanamke. Ndio maana nasema mfumo dume, maana yake tunamuonea sana. Tunamuonea sana. Najua mtanipinga, mnanitukana, mna comment maneno ambayo ni makali, mtanisema mnavyonisema, lakini ukweli utabaki pale pale. Nguvu kubwa inayotumika kumpinga rais ni kwa sababu ni mwanamke. Kwani tusiambiane ukweli? Ni kwa sababu ni mwanamke. Ngoja niwaambie, niwaonyeshe picha. Kwa nini nasema haya? Nasema haya, Watanzania tumejaa uonevu. Ni kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Na sasa hivi hata wanawake waliokuwa hawawezi kuongea, yani wanawake ambao walikuwa hawawezi kuongea, sasa hivi wanaongea. Na wanamsema rais vibaya. Ni kwa sababu rais ni mwanamke. Ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe ambacho ni chama cha Dr. Samia, nacho pia wanamuonea kwa sababu wanajua ni mwanamke. Ndio maana wameweka vimakundi makundi. Ule mfumo dume ndio unaotumika sasa hivi. Kwa nini nayasema haya? Ukiangalia toka 2016 mpaka 2025 hatujawahi kukaa kwenye mfumo wetu wa kiserikali tuliokuwa tumeuzoea. Sasa hivi watu wanalinganisha wakati wa Nyerere, wanalinganisha na mambo yaliyotokea wakati wa Nyerere. Mfumo uliokuwa unatumika ulibadilishwa. Kwa nini kitu kirahisi sana wasomi mnashindwa kuelewa? Wanaharakati mnashindwa kuelewa nini? Mnashindwa kuelewa kitu gani? Mbona ni vitu viko wazi kwamba alipoingia Rais Magufuli wa awamu ya 5 2016 alibomoa mfumo wote wa utawala ndani ya nchi hii. Alibadilisha mfumo wote, aliondoa mfumo wote na akachukua ofisi ya waziri mkuu akaiweka kwake. Kwa rais wa awamu ya 5 alivyokuwa anatawala, huwezi kumlinganisha na rais yoyote tangu tupate uhuru. Huwezi kumlinganisha na Rais Samia sasa hivi wala na marais watakaokuja. Kwa nini? Alibomoa ule mfumo wote akajirundikia madaraka yeye. Haya mambo lazima tuyaseme. Kwa nini hamtaki kuongea? Kuichukua ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, kuipeleka ofisi ya rais, maana yake umechukua madaraka yote. Kwa Rais Magufuli alipokuwa anaongoza nchi hii awamu ya 5, maana yake hakuna mtu angeweza kuwa na mamlaka zaidi ya rais.
Kila kitu kilimtegemea rais. Mambo yote yalimtegemea rais. Uchaguzi ni rais, kupiga kura ni rais, kufanya kila kitu ni rais, madaraka yote, TAMISEMI yote, idara zote. Nani ukiangalia wizara zote hakuna waziri, hata waziri mkuu alikuwa kama mtumishi wa kawaida, kama waziri tu wa kawaida. Waziri mkuu hakufanya kazi ya waziri mkuu. Waziri mkuu wa mwisho tuliokuwa naye kutoka mzee Mheshimiwa Pinda alipokuja waziri mkuu Majaliwa, alikuwa ni waziri mkuu jina. Haya mambo tuyazungumze, hakuwa na mamlaka yoyote. Alikuwa anafanya kwa kumsaidia tu rais kama waziri wengine, na ndio maana Rais Magufuli alisema hata kama ni huo waziri mkuu naweza nikakuondoa, maana alikuwa na mamlaka yote, aliyabeba yote, kila kitu akaweka kwenye ofisi yake. Na mimi nataka niwaambie, baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli, hayati Magufuli, kubomoa ule mfumo tuliokuwa nao, ambao ndio mfumo ulikuwa unawapa hata wapinzani kushinda. Ikipigwa kura unashangaa jimbo fulani amechukua labda Chadema, kule amechukua ACT, sijui amechukua Kafu. Yote yale yalikuwa ni kwenye ule mfumo wa zamani kuanzia 2015 kurudi nyuma, kwa sababu rais alikuwa hana madaraka na huko nyuma alikuwa hana madaraka yote, madaraka yote na mtendaji mkuu wa serikali alikuwa ni waziri mkuu. Kwa hiyo ina maana rais anateua, alikuwa anateua nani? Anateua, anaweza akamteua mkuu wa wilaya, anaweza akamteua mkuu wa mkoa, anaweza akateua mkurugenzi, akamteua dasi, lakini wote hao hawawi chini ya mamlaka ya ofisi ya rais, wanakuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Ndio tumeishi hivyo miaka yote. Lakini alipoingia Rais Magufuli alibomoa huo mfumo, ikawa bila yeye hamna kitakachofanyika. Haya kwa nini hamyasemi? Na ameendesha hivyo akiwa yeye peke yake. Wakina Tundu Lissu wakasema huyu ni dikteta, sijui nini nini, walijitokeza kusema. Lakini wengine mlinyamaza na wengine mlifurahia kuwa karibu na Rais Magufuli, lakini mlikuwa mnamsaidia kazi, hamkuongea. Wanawake wote mlinyamaza, wanaharakati mlinyamaza, hamkusema kwa nini unajilundikia madaraka, hamkulalamika, hamkuweka maandamano, hamkuweka chochote, wala hamkumsema vibaya. Mlikuwa mnaogopa. Wengine mlijaribu kuongea mkatoroka nchi. Kwa nini haya mambo hamyasemi? Si tukiongea kama viongozi wa dini mnatuona kama, yani mnatuona kama sijui mnatuonaje, mimi sielewi. Kama mimi sijui mnanionaje. Mnanitukana kwenye mitandao, mnajiona kwamba kwa sababu mmepata kanafasi yako kakuteuliwa labda ni wabunge au labda ni nini. Lakini kwa nini huu kweli hamuusemi? Mama Samia alikuwa makamu wa rais, lakini alikuwa na sauti gani? Makamu wa rais mnajua ndani ya nchi hii, makamu wa rais hana sauti.